Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano lijalo lini? Kwa muda mrefu hatujaona ukipigana hapa katikati tangu sare yako wewe na Ibrahim Class.
Hapo kwanza natakiwa ubadilishe, sio sare. Wewe uone nilivyomkanyaga Ibra. Ibra nimempiga, sema wale majaji, unajua Bongo ndo amezingua. Yaani haya yote dharau hizi zote zinatokea za kusema sare kwa sababu ya majaji, lakini Watanzania wengi waliona kabisa kipigo nilichompa Ibrahim Class. Hadi mwenyewe alichanganyikiwa vile. So hata alivyokuwa anazungumza, mimi sijakubali kupigwa, sijui nini na nini, sijui maana sijakubali sare. Sasa vyote alivyoongea kwa wakati mmoja. Sasa nafikiri kunatokea na limechi aliiomba. Sasa kama kweli mtu hajakupiga unaweza kuomba limechi? Haiwezekani.
Ndio ukafika hatua ya kusema kwamba majaji wote motoni
Majaji lazima waende motoni kwa ile siku. Kwa sababu raundi zote hakuna Ibra ambayo aliscore. Zote kuanzia ya kwanza kuanzia mpaka ya 10 Ibra kapotea kabisa onekana. Alafu hapo hapo mwisho wa siku baadhi ya majaji wanakuja kumpa Ibra kashinda. Sijui yule jaji alipata nguvu gani ya kumpa Ibra kashinda. Na kuna jaji mwingine sijui jaji alipata nguvu gani za kutoa ile mechi sare. Yule mmoja alitoa kunipa mimi ushindi alikuwa yuko sahihi, lakini hawa wawili hawa lazima waende motoni hao.
ambao walikunyima wewe ushindi.
Hey, yani alompa Ibra sare, alompa Ibra matokeo ya ushindi pale si sawa ile. Sio sawa kabisa.
Lakini mwenyewe pia nimezungumza naye, amesema kwamba alikupiga ile na ndio maana ulishangilia sana kupata sare na yeye, kwa sababu mara ya kwanza alikupiga na ile pia alikupiga tena.
Ukweli siku zote anaujua yeye mwenyewe pamoja na mashabiki zake wote, watu wa ngumi wote. Mimi siamini kama ukimfuata sasa hivi umwambie acheze na Nasibu atakubali.
Atakataa.
Atakataa na hawezi kukubali.
Alisema yuko tayari.
Kashafuatwa mara kadhaa mpaka hivi sasa. Yeye alitamka hii fight anahitaji rematch na watu wakamfuata. Kumfuata hizo hela anazozitaja ambazo hata alivyosafiri kwenda Ulaya hajawahi kuzipata. Na hamna bondia yoyote hapa Mtanzania ambaye amezipata hizo hela kwa ajili ya kupigana. Sasa ina maana gani? Unaitaka hiyo fight kweli?
Kumbe anakimbia.
Ibra ni muoga, anapiga tu makelele makelele tu, kipigo kile hawezi kukubali tena. Yaani hawezi kukubali tena ile fight.
Lakini anasema mara kwanza alikuwini akakupiga.
Fight ya kwanza alishinda, lakini alishinda kwa ajili ya majaji vile vile. Walimpa ushindi.
Nao pia moto.
Yaani mimi siwezi mimi ndio maana nakwambiaje? Kwa sasa hivi huu mwaka ujao, mwaka unaokuja, sitaweza kukubali bondia yoyote amalize round na mimi. Yoyote yule. Na si wasijichanganye kabisa kwa round, kwa mwaka ujao mtu kuja kugusa kabisa umoto, kwa sababu nimeshaona mabondia wengi wana mbeleko, alafu sana sana wananunua matokeo na wananunua majaji. Nilichogundua wananunua majaji, kwa sababu fight inacheza na Ibra walikuwa majaji wengine kabisa wachezeshe ile fight, sio wale waliochezesha. Baada ya muda fulani tu wale majaji wakaja wakakamatwa katika kuchezeshwa, wakatolewa, wasichezeshwe wao, wachezeshwe wengine. Wametolewa wachezeshe haki, wakaletwa wafanya biashara, kwa sababu ina maana wao waliwanunua wale majaji ndio wachezeshe, lakini wale majaji waliochezesha katika ile fight walikuwa wapo katika ile siku kuchezesha ile fight. Sema tu njama zao za kutoa hela ili wachezeshe wanunue ile fight. Ndio maana wale wengine wakaletea hadi figisu figisu, wakaja kukamatwa na polisi, wakatolewa, wakakaa wale ndio wakatoa sare. Sasa huo ni mchongo. Kwa hiyo mwakani sitakuwa na huruma na bondia aina yoyote. Ndio maana nikuta mpaka saizi naingia gym kwa ajili ya maandalizi ya mwakani. Yeah.
Na ikitokea wewe uko tayari kuweza kurudiana na Ibrahim Class bila shaka?
Yaani mimi sina pingamizi la aina yoyote. Yaani kwanza mimi katika rekodi zangu sijawahi kupigwa mara mbili hapa Tanzania na mtu mmoja.
Na mtu mmoja.
Yaani hakikisha kwamba ukinipiga mimi huo umenipiga, yani mpaka watu wote wanaona. Ndio yani rematch unaweza, yani watu mimi mwenyewe ninafikiria yani kurudi tena kwamba nitapataje matokeo wakati nishapigwa, lakini umenipiga lakini watu kabebo kabebo, unajua ukirudiana utoboi.
Na nikiona nimekupiga alafu ukirudia tena ujue hiyo umalizi. Kama ulimaliza ujue kikutana tena umalizi. Ndio rekodi yangu iko hivyo inasema yani.
Kwa maana hiyo tutarajie kama sio Ibrahim Class basi Juma Choki hapa asijichanganye.
Yani kwa Juma Choki ni muhabalishe tu mdogo wangu kwamba heshima aliyoipata kwa kupata matokeo kwangu mimi asije akaipoteza kwa kusema anataka kurudiana na mimi. Akatae tena atoke, yani akiambiwa hiyo mechi akimbie sana, asisimame.
Haijalishi mpunga kiasi gani utawekwa mezani.
Yani yeye akimbie kwa sababu akitaka kukaa na heshima yake asikubali mechi. Mimi sijawahi kupigwa mara mbili. Na kama ukijijua umenipiga kwa kubahatisha, yani ukae mbali kabisa, kwa sababu kila fight mimi nakuja vingine, sio yule yule ambaye utakayenitegemea.
Chenzi, oh, Mikocheni akamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje aje, kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje, nataka moyo wangu we wake. Watangoja sana wakidhania tutachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana ya. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana, tushawana baby, yeah. Tushawana.
Vile ngoja tuangalie awamu ya pili itakuwaje katika mabondia wote wawili, Hassan Mwakinyo na Eribo.
Eribo ambaye pia amewahi kucheza na Mtanzania Ramadhan Shauri,
Yeah. Yes.
lakini haikuwa hapa Tanzania, ilikuwa ni huko Nigeria na Shauri alipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo anapambana Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jab yake ikiwa juu, tengenezea engo vizuri sana Eribo kwenye mchezo leo.
Nice.
Unaona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo amekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa.
Yeah.
Michezo mingi ya Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo, Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
nguvu. Kama alivyosema Aidan, oh, left hand nzuri sana na Eribo Kaslim Amri.
Nice right hand. Oh. Nice right hand. Oh!
Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa. Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Nini sasa?
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha. Hassan Mwakinyo round ya mapema tu, round ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta. Si pengine unaweza kusema si kitu kigeni kwa Mwakinyo kushinda kwa TKO ama kwa KO, ni moja kati ya tabia zake Aidan.
Yes, na kimsingi ni knockout.
Yeah.
Ni knockout kwa sababu mwamuzi alimhesabia Eribo mpaka sekunde 10 na Eribo akaonyesha kutokuwa tayari kuendelea na fight, na mwamuzi akawa ameimaliza hii fight na kumpa ushindi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.